Not going to save you.
Siku ile ya hukumu wema wako hautakusaidia.
Only Jesus.
Yesu peke yake.
Amen.
Amen.
Hallelujah. So the good news is this.
Habari njema ni
John 3:16.
Yohana 3:16.
God so loved the world
Bwana alipenda ulimwengu
that he gave Jesus,
hata akamtoa Yesu Kristo
that we would not perish,
ili tusiangamie,
that we would not spend eternity separated from him,
ili tusitengwe naye milele,
but that we would have eternal life.
lakini tuwe na uzima wa milele.
And Jesus said eternal life is knowing the Father.
Na Bwana anasema, Yesu anasema uzima wa milele ni kumfahamu Yehova.
Amen. Hallelujah. I'm going to we're not going to have time to do everything. Okay?
Good.
Okay. A beautiful description of the gospel is 1 Corinthians 15, 1 through 4.
Anasema maandiko ambayo yanaielezea Injili vizuri ni Wakorinto wa kwanza 15 mstari wa kwanza hata ule wa 4. Paulo anaandika kwa Wakorinto na mwalimu anasema ni maandiko anayoyapenda yanayoelezea Injili. Wakorinto wa kwanza 15 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Let me read that in Swahili.
Okay.
Biblia inasema, umefika hapo? Basi ndugu zangu, na walifu ile Injili niliyowahubiri, ambayo ndiyo mlioipokea, na katika hiyo mnasimama, na kwa hiyo mnaokolewa, ikiwa mnayashika sana maneno niliyowahubiri, isipokuwa mliamini bure. Kwa maana naliwatolea ninyi hapo mwanzo yale niliyoyapokea mimi mwenyewe, ya kuwa Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu kama yanenavyo maandiko, na ya kuwa alizikwa, na ya kuwa alifufuka siku ya tatu kama yanenavyo maandiko. Amen.
Amen. This is the power of the gospel,
Hii ndio nguvu ya Injili,
that Jesus Christ died,
kwamba Yesu alikufa,
shed his blood for us,
alimwaga damu kwa ajili yetu,
but he's alive today.
na leo anaishi.
Jesus is alive today.
Alifufuka, leo anaishi.
That is the power of this gospel.
Haleluya! Na hiyo ndio Injili.
Amen. He is alive.
Yeye anaishi, yeye yu hai.
He is alive. He's alive.
He's alive.
Yes, you have.
Yesu yu hai. You got it right.
Yes, you have.
Yesu yu hai.
Yes, you have.
You can repeat that again.
Hallelujah. Yes, you have.
Hallelujah.
Amen. He's alive.
Yesu yu hai.
So the gospel is the good news that Jesus died for our sins,
Injili ni kwamba Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi zetu,
was raised from the dead.
akafufuka kutoka katika wafu.
He is Lord of all
Yeye ni Bwana
and offers forgiveness and salvation
na yeye ana mamlaka ya kusamehe dhambi
to all who repent
kwa wote wanaokiri.
and put their trust in him.
Haleluya.
Hallelujah.
Na wote wanaomwamini.
So the critical gospel, or the critical elements of the Gospels.
Kitu kikubwa katika Injili,
How much time is it?
Yesu alikufa, Yesu alifufuka, Yesu yu hai.
Oh, come on.
Haleluya. Injili ni Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi, Yesu alifufuka, Yesu yu hai. Oh, haleluya. Ah, haleluya.
Okay, so the critical elements of the gospel
Hilo ndilo jambo kubwa.
are this: heaven and hell, sin and salvation, repentance and faith.
Haleluya. Injili, kitu kingine cha pili kikubwa, ipo mbingu, okoka, pokea uzima wa milele. Haleluya.
Life does not stop when we leave this body.
Maisha hayana mwisho tunapompokea Yesu.
Eternity is not somewhere way out there.
Umilele sio kwamba uko mahala fulani.
Eternity is one step out of this flesh.
Umilele ni hatua moja ikiwa tutaacha kuishi maisha ya dhambi.
The only thing
Yes.
that stops when we quit breathing
Kitu kinachoacha kuwepo tunapokata roho
Is the ability to make a choice.
ni ule uwezo wa kuamua.
Where you spend eternity is determined in this body.
Hatuwezi kuishi milele katika mwili huu.
Once you leave this body, your decision-making time is over.
Wewe ni roho, ukitoka kwenye mwili huu huwezi kufanya maamuzi kuhusu Yesu.
You step out of this body and you go directly to heaven,
Unatoka katika mwili huu kama vile una mtu anayevua nguo na kwenda mbinguni,
or you step out and you go directly to hell.
au unatoka kwenye mwili huu na kwenda kuzimu.
Amen.
Amen.
Ugh. Judgment comes,
Hukumu inakuja.
and every person will stand before God and give an account of their life.
Kila mtu atasimama mbele ya Yesu Kristo kutoa habari za maisha yake.
Romans 6:23.
Warumi sura ya 6
It says, the wages of sin is death, but the gift of God is eternal life.
mstari wa 23, mshahara wa dhambi ni mauti, lakini karama ya Mungu ni uzima wa milele.
Our life is much more than just the moment that we're in.
Maisha yetu ni zaidi ya hivi tunavyoishi sasa.
Sometimes we get so focused on our moment that we lose our perspective.
Wakati mwingine tunatumia muda mwingi kufikiria maisha ya sasa.
So many people live for the time that they're in right now.
Watu wengi wanaishi kwa maisha ya leo, wanaishi leo, hawafikirii umilele.
They live for comfort.
Wanaishi kupata furaha ya dunia hii, wanaishi kuweza kupata starehe kwa sasa.
They live to party. They live to have a good time.
Wanataka wawe na wakati mwema, wakati mzuri, waende beach, wafanye hivi.
But my friends, very, very soon,
Lakini baada ya muda mfupi,
this moment is going to be over.
wakati huu utapita
And you're going to stand before God.
na tutakwenda kusimama mbele za Kristo
And you're going to give an account for everything that you've done with this life.
na tutatoa hesabu ya yale tuliyoyatenda.
And in the Bible, it says that God will wipe away all tears from their eyes.
Biblia inasema Yesu Kristo atafuta machozi yetu,
And I believe those tears are going to be tears of regret.
nami ninajua utakuwa mmoja wao.
Because when we finally see him for who he is,
Tunapomfahamu jinsi alivyo
and for how worthy he is,
na thamani aliyoweka ndani yetu,
and for how beautiful he is, and when we see everything that he did for us,
na yeye jinsi alivyo mzuri, na tunapoona yote aliyofanya kwa ajili ya maisha yetu,
we're going to stand before him.
kama again,
We're going to stand before him
tutakwenda kusimama mbele ya hukumu siku moja.
with everything that we did for him.
Kila kitu tulichofanya
And we'll say, this is what I did with my life.
tutasimama mbele zake siku ya hukumu.
And I believe that people are going to stand there
Na mimi ninajua watu watasimama mbele za Yesu na wataangalia walioyafanya katika maisha yao na watajutia muda waliopoteza duniani.
and they're going to look back on their life and they're going to see all the time they wasted. And they're going to say, I'm sorry, Jesus.
Watasema, Yesu utusaidie, Yesu uturehemu,
I have nothing to offer you because I lived for myself.
kwa sababu niliishi nikijiangalia maisha yangu, sikufanya kwa ajili yako.
I didn't live for you. I just lived for me.
Nilikuwa binafsi nikaangalia maisha yangu, ila sikujua ya kwamba yote yale ni ya muda, na kwamba kitu ambacho kwa cha muhimu ilikuwa ni kupata wewe Yesu, na sina chochote cha kukupa Yesu.
And now I see that all of it was temporary. And the only thing that matters is what I did for you. And I have nothing to offer you. And I think that that's going to break our heart.
Nami ninajua jambo hilo litawaliza wengi,
Because I think he's going to give us a glimpse of what we could have done
kwa sababu Yesu atatueleza yale ambayo alitaka tufanye ama tungeweza tukafanya wakati tukiwa hai duniani,
if we would have just not lived for ourselves.
na itakuwa ni kitu ambacho ni huzuni kwetu.
But if we would be okay, Jesus, send me.
Ni kwamba Yesu alituokoa
I don't want to stand before him empty-handed.
na hatutaki kusimama mbele yake na kumwaga machozi,
I don't want to stand before him with regret
na sitaki kusimama mbele ya Yesu na nikahukumu, nikawa mtu mwenye aibu, kwa ufufuo wa aibu, kwa sababu sikufanya kile ambacho Yesu aliniambia nifanye.
or ashamed because I didn't do what he called me to do. See, each one of us were born for purpose.
Kila mmoja wetu alizaliwa akiwa na kusudi la Mungu ndani yake.
God has a destiny for each one of our lives.
Kila mmoja ana hatima ambayo Yesu ameiamua katika maisha yake.
And each one of us will give an account for what we've done with our life.
Na kila mtu atatoa ripoti kwa yale tuliyoyafanya.
You won't be judged. You won't be judged based on what he told me to do.
Wewe hautahukumiwa kwa yale ambayo mimi niliambiwa niyafanye.
You might not be called to stand on a platform and preach to thousands,
Inawezekana haukuitwa kuwa mchungaji kwenye madhabahu,
but you might be called to preach to the one.
lakini umeitwa kuwahubiri watu mtaani.
You might be called to raise up the little ones
Na inawezekana umeitwa kwa ajili ya kuangalia, kuwalea watu ndani ya kanisa
and to teach them faith.
na kuwafundisha imani.
That's what you will be held accountable to.
Na hilo ndilo Bwana atakuhukumu kwalo hukulitenda.
And we don't want to stand there with regret
Na sio vema kusimama mbele ya Yesu na tukisema kwa nini hatukufanya.
because we didn't do what he called us to do. Amen.
Amen.
Hallelujah. The death and burial, or the death and resurrection of Jesus
Nataka niseme na wewe kwa Yesu aliyekufa na kufufuka.
is critical to the gospel.
Kifo cha Yesu ni muhimu kwa injili yake.
Without the death and resurrection of Jesus, we have no gospel.
Ikiwa Yesu asingekufa na kufufuka, hatuna injili, hatuna wokovu.
We have no salvation. It's the death, burial, and resurrection
Ni kufa kwa Yesu, kuzikwa kwake na kufufuka kwake.
that makes Christianity different than any other religion.
Haya ndiyo mambo yanayotofautisha Ukristo na madhehebu mengine duniani.
All other gods are dead.
Wengine wote, miungu yote, madini zote.
All other religions base their faith on a dead person.
Haleluya! Anasema dini zote zinawaamini watu walio makaburini,
But the grave of Jesus Christ is empty.
lakini tunamwamini Yesu Kristo ambaye yu hai.
Hallelujah. Amen. Amen.
Na hii ndio tofauti yetu ya kwamba Mungu wao yuko makaburini, Mungu wetu anaishi.
So when you share the gospel,
Kwa hivi tunahitaji kuihubiri Injili,
you have to make sure that you share that our Jesus is alive, that he's real.
na tunapoihubiri Injili usikose kutamka hili ya kwamba yu hai, maana wanaweza wakawa wanamwamini mtu ambaye hayuko hai.
Amen. Amen. He is alive. Jesus is the propitiation for sins.
Yeye ndiye mpatanishi.
It's the place where atonement is made for our sins.
Yeye ndiye aliyetoa damu kwa ajili ya ondoleo la dhambi zetu.
When man sinned,
Mwanadamu alipotenda dhambi,
it required or it demanded judgment.
ilimpasa hukumu.
See, God is a holy God.
Mungu ni Mungu mtakatifu.
No sin can enter into his presence.
Dhambi haiwezi kumsogelea.
And so because we sinned, we were separated from God.
Kwa sababu tulitenda dhambi,
Amen.
tulikwenda mbali na uso wa Mungu.
That sin required judgment.
Dhambi iliyotutenga na Mungu inahitaji hukumu,
We don't have the ability to pay for our penalty
na hatungeweza kulipa,
because we were sinners.
hatukuweza kujikomboa kwa sababu ni wenye dhambi.
So it took a righteous man
Ilitakiwa mtu mwenye haki asiye mdhambi, yeye aweze kutoa fidia kwa ajili ya hukumu.
to pay for our penalty. And there was one righteous, Jesus Christ.
Mtu mmoja tu, Yesu Kristo.
So he came and died for us so that he could pay the penalty of our sin.
Yeye alikufa kwa ajili yetu, na yeye akalipa fidia ya dhambi.
I have an example.
Ninao mfano.
There was a story of a little boy,
Kuna kijana mdogo
and he was deathly ill,
alikuwa anaumwa sana
and he needed to have a surgery to save his life.
na alihitaji operation, alihitaji upasuaji.
He was from a very, very poor family,
Na yeye wazazi wake walikuwa ni maskini,
and his family did not have the money to pay for the surgery.
hawakuwa na fedha kwa ajili ya ule upasuaji.
Well, his father worked at a company,
Baba yake anafanya kazi kwenye kampuni fulani,
and he stole a lot of goods
lakini akachukua vitu visivyo mali yake
to get the money to pay for the surgery.
ili apate fedha na kumlipia gharama mtoto wake.
And so he stole a lot of things from this company
Akaiba vitu kwa ajili ya upasuaji wa mtoto wake
to get the money to pay for the surgery.
apate fedha.
Well, when a judge, or he got caught, By the police.
Na alikamatwa na polisi
And he went to court.
na akaenda mahakamani,
And they were going to send him to prison
na walikuwa afungwe
to pay for the penalty for the crime.
ili alipe kwa ajili ya wizi aliofanya.
Well, when he was growing up in school,
Wakati alikuwa shuleni,
he had a very good friend
alikuwa na marafiki
that became very wealthy.
walikuwa ni matajiri.
And the judge was his friend's father.
Aha, alikuwa na rafiki ambaye hakimu alikuwa ni baba yake,
So when the judgment came that the man had to pay the money,
na jaji alipomwambia alipe fedha
he didn't have the money to pay back.
hakuweza kulipa.
But his friend, the son of the judge,
Rafiki yake sasa, mtoto wa yule jaji,
he stood up and he said, "I'll pay it."
yule mtoto wa jaji ambaye ana fedha akasema nitalipa asiende gerezani.
He said, "I'll pay it out of my own pocket." And so another paid the penalty for this man.
Mtu mwingine akamlipia fidia,
And his son was able to have the surgery and it saved his life.
na mtoto wake yule sasa ambaye ni mwizi akafanyiwa operation.
That's a very poor example
Lakini mfano huo sio mzuri sana,
of what Jesus did for us.
lakini Yesu alifanya kitu kama hicho.
He stood in our place.
Yeye alisimama mahakamani akasema nitalipa fidia ya yale ambayo wewe ulifanya.
And he said, "I will pay their penalty so they don't have to go to jail." Amen? That's what he did for us. He said, "I'll take their penalty so they don't have to pay the penalty."
Alifanya hivyo kwa ajili yetu. Akasema nitalipa, hana deni.
We didn't deserve that mercy, but Jesus loved us.
Hatukuweza sisi wenyewe, kwa neema tu akalipa deni letu.
He paid the penalty for us. Amen.
Deni la dhambi limelipwa na hukumu ya mauti imefutwa.
Amen. But this gospel will have no effect
Lakini injili inaweza isiwe na mafanikio
without faith being mixed with it.
ikiwa kama haihubiriwi kwa imani.
So we have to have faith.
Lazima tuwe na imani.
When we mix faith with the gospel,
Tunapokuwa na imani katika injili,
that's when the gospel works.
ndipo injili inakuwa na nguvu.
It's like if I have a seed,
Ni kama ninapokuwa na mbegu,
let's say I want to plant corn or beans, we'll say beans.
labda ninapokuwa na mbegu ya mahindi nataka kuipanda,
If I take that seed and I put it in the ground,
kama nachukua mbegu na kuiweka katika ardhi,
but I never water it,
lakini simwagilii,
that seed will not begin to be activated.
hiyo mbegu haiwezi kuanza kuota.
It takes water to activate that seed.
Unahitaji maji ili mbegu iweze kuota.
I can have a seed and put it over here
Ukichukua mbegu ukaiweka kwenye meza pale,
and never add water to it.
na haitakuwa, hata kama unaiwekea maji haitakuwa,
Even though there's life in that seed, it won't grow. It will stay inactive until I add water to it.
itakuwepo tu pale kama ilivyo. Hata kama nitaweka maji,
Once I add water to it, that water begins to activate the life in that seed.
hata kama naweka maji. Sasa nikiweka maji kwenye mbegu, maji yanafanya kazi ya kuifanya ikue.
Amen? That seed will break open
Ile mbegu itapanuka na utaona kitu kinaanza kuchomoza.
and the life starts to happen. It's the same way with the gospel.
Ndivyo ilivyo katika Injili.
If you don't mix faith with it, the life in it won't happen.
Kama huna imani, hakuna kitakachotokea.
So it requires faith.
Inahitajika imani.
And faith is conviction of truth.
Na imani ni kuwa na uhakika wa neno la Bwana.
It's being fully persuaded
Lazima ushawishike ya kwamba neno la Mungu lina nguvu
and putting complete trust and confidence in it.
na uliamini neno la Mungu.
It's more than just thinking something is true.
Sio tu kusema ama kufikiria kitu fulani ni kweli,
It's more than just saying, oh, I believe it's true.
ni zaidi ya kusema ninaamini ni sahihi.
Because the Bible tells us that the devils even believe.
Biblia inasema hata shetani huamini,
But it means to put your trust in it.
lakini anaweza akaweka imani yake ndani yako.
I display my trust in this chair
Nimekiamini kiti hiki, ndio maana ninakikalia.
by putting my weight on it, by resting on it.
Kwa kukikalia nimekiamini ya kwamba sitaanguka.
If I just say, I trust that chair holds me, but never put weight on it,
Kama sitakiamini,
I'm not fully putting my trust in it.
sitakikalia.
Does that make sense?
Yes, it does.
Yes. Yeah. You gotta put your weight on Jesus.
It does. Lazima ujiachilie kwa Yesu.
You got to put your life in his hands and trust him.
Maisha yako yaachilie kwa Yesu
This is faith.
Na ujue uko salama.
Putting my whole being in him.
Ujiachie maisha yako kwa Yesu na ujue kwamba hakuna kitakachoharibika.
That's faith. Amen. It's not just saying, I believe in Jesus, but it's giving him everything.
Sio kusema tu ninaamini. Haleluya.
Amen. Hallelujah. It's stretching out and resting on him.
Ni kujiachia mbele za Yesu na kujiona uko salama.
I remember in 2009, my life was falling apart.
Mwaka 2019
I lost my job. I was working, I lost my job.
yeah, you lost your job how? Retrenchment or you resigned?
Oh, no, my company closed. The company I was working for closed.
Aha. Okay. 2019 kampuni ambayo alikuwa anafanya kazi iliacha kufanya kazi, kwa hivyo akawa hana kazi.
And I had issues with my house breaking.
Na pia katika ndoa yake na familia yake kulikuwa kuna matatizo.
So many things happened at one time.
Mambo mengi yalitokea kwa wakati mmoja.
And I woke up one morning crying because I said, God, I got all of these things.
Na siku moja nikamwambia Yesu, angalia mambo haya na sina fedha.
I have no money. And he led me to Psalm 16.
Na akanipa andiko.
And when I was reading it, it said that he would maintain my lot.
Na yeye nilivyosoma lile andiko akaniambia, mimi ni nuru yako.
And he gave me peace with that promise.
Na akanipa amani moyoni mwangu.
So when my oven broke,
Now, okay.
and I said, God, you said you maintain my lot.
Moyo wake ambao ulikuwa unalia ulipewa tumaini na neno la Kristo.
My heater broke.
Na kila kitu kikaharibika.
My sewer broke.
Kila kitu kikaharibika.
My everything broke.
Ndani familia, mume, mke, vitu vikaharibika.
And I didn't have the money, but I had a promise.
Na alikuwa hana fedha, lakini ilikuwa na ahadi.
So when it broke, I said, God, you said you would provide for me.
Akamwambia Yesu, ulisema utafanya.
You said you would maintain my lot.
Ulisema utakuwa wewe nuru yangu.
Every time something broke,
Kila chochote kilichoharibika, hofu ikaja,
fear would try to come. I would say, Jesus, you maintain my lot.
lakini nikamwambia Bwana utakuwa nuru yangu.
When my sewer broke, I said, Jesus, you maintain my lot.
Akamwambia Yesu, wewe ni nuru yangu.
When the plumber came to my house to fix it,
Na walikuja watu mafundi kutengeneza baadhi ya vitu ndani.
I said, God, you maintain my lot.
Yesu, fanya.
I just kept telling him the promise.
Yeye aliendelea kumuuliza Yesu kuhusu ahadi.
I was putting my trust in that promise because I didn't have the money.
Aliendelea kumwamini Yesu kwa sababu alikuwa hana fedha.
3 weeks later, when the plumber came to give me my bill,
Baada ya wiki tatu, mafundi walipokuja kumpa pesa, alifungua mlango
I answered the door. He gave me my bill, and he said, God told me to pay for it.
akampa bili yake. Come again.
He said, God told me to pay for it.
Yaani fundi alikuja kwake akafungua mlango akamwambia Yesu ameniambia nilipe
My bill was for $0.
$0.
He paid for it.
Yaani fundi aliyefanya kazi akasema Bwana ameniambia nilipe.
Amen.
Amen.
I was at church one day with my hands like this worshiping.
Na ndipo akaanza kumshukuru Bwana na kumwabudu.
When I had my eyes closed and I was thanking Jesus for being faithful, somebody came up to me and gave me an envelope full of money
Na nilipofunga macho yangu nikawa namshukuru Yehova kwa kuwa mwaminifu. Wakati nimefunga macho, mtu tena akatokea akanipa fedha mkononi.
and said, God told me to give this to you.
Akasema Yesu amenituma nije na nikupe fedha hii.
And it was enough to pay for all of my bills.
Haikuwa ni nyingi ya kutosha.
When I put my faith in him
Na ilipokuwa hivyo,
and I put my trust in him, he provided for me.
nikamwamini Yesu. Yeye alikuwa provider.
Amen.
Amina.
So we have to mix our faith with it.
Yeye lazima tumwamini.
And when we do, he will do something.
Na tumwamini bila mashaka atafanya kitu.
We'll see his power demonstrated in our lives.
Yeye anafanya kwa nguvu ya ajabu katika maisha yetu.
Amen. So it's not just believing that he's real.
Hallelujah. Just hold on.
Yeah.
Hebu fikiria kwamba uko unaomba ndani hapo mtu anakuja na kukupa fedha uko unaomba. Nani ambaye imetokea? Uko ndani hapo unaomba alafu mtu anakupa. I'm trying to explain what you have been witnessing because it is so strong for them to understand what faith is.
Yeah.
Au anayekudai anakuletea bili, unaichukua na kuambia Mungu ameniambia niilipe.
Okay. Hallelujah.
Hallelujah.
Faith is so beautiful.
Imani ni kitu cha ajabu.
The Bible says that everything we see was made by faith.
Biblia inasema kila unachokiona na hata usivyoviona vimefanywa kwa imani.
Listen, if you don't like something in your life,
Sikia, kama unapenda kitu katika maisha yako
and if it's not lining up with the Word of God,
na kama sio sawasawa na neno la Kristo,
you have the power to change it by faith.
unaweza kubadilisha kwa imani.
You need faith in a promise. The Word of God.
Unahitaji imani. Imani inatokana na neno la Bwana.
This has the ability to create your world.
Hii ni ahadi ya Yesu Kristo katika maisha yako.
This has the ability to change any situation in your life.
Neno la Mungu linaweza likabadilisha maisha yako, haijalishi ni nini,
It's when you put your faith in it.
lakini ikiwa utaliamini.
Amen.
Amen.
The Word works.
Neno li hai linatenda.
There is power.
Kuna nguvu katika neno la Bwana.
There is power.
Kuna nguvu katika neno la Bwana.
And it's activated in your life by faith.
Na hiyo nguvu itatendeka katika maisha yako, itatokea katika maisha yako kwa imani, kwa kumwamini Yesu Kristo, ukijiachia kwa maisha yako bila hofu.
By putting your trust in Jesus. By putting your trust in Jesus. When you have a situation too big,
Ikiwa kuna hali mbaya katika maisha yako, mwamini Yesu Kristo.
put your trust in Jesus. Put your trust in Jesus.
Mwamini Yesu Kristo.
And he will move.
Haijalishi ni nini, atajibu, atahusika na maisha yako, ataishika na shida yako.
He will respond. He will get involved. But so many times, this is what we do.
Mara
I trust Jesus, but then we try to fix it.
nyingi sana ninamwamini Yesu. Unamwamini Yesu lakini unataka kufanya mwenyewe.
We try to do things in our own strength.
Tunataka kufanya kwa nguvu zetu, kwa akili zetu, kwa fedha zetu.
But what we need to do, we need to turn away from those things, turn our eyes on him, put our faith in him, and then obey what he tells us to do.
Lakini tunachotakiwa kufanya, tunatakiwa tumwangalie Yesu kwanza na sio yale yanayotuzunguka, na tufanye kile ambacho anatuamuru tufanye.
Amen.
Amina.
Hallelujah.
Haleluya.
So the next thing is you must be born again.
Kitu kingine ni kwamba lazima uwe umeokoka.
Amen. In John 3, 1 through 21, we're not going to read it.
Katika Yohana sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 21 hatutasoma.
Nicodemus was a religious ruler that came to Jesus.
Nikodemu alikuja kwa Yesu.
Religion cannot save anyone.
Dini haiwezi kumwokoa mtu.
Religion is man's attempt to get to God.
Dini ama dhehebu ni njia ya kumjua Yesu Kristo.
Jesus is God's attempt to get to man.
Yeye ndiye aliyekuja kwetu,
And he is not a religion, but he's a person.
na yeye sio dini. Yeye ni roho iliyo hai.
So you must be born again.
Lazima uzaliwe upya.
See, each one of us, we're spirit, soul, and body.
Sisi ama wewe ni roho, unayo nafsi na mwili.
And when mankind fell into sin,
Mwanadamu alipotenda dhambi,
our spirit man died.
nafsi ilikufa.
But when we're born again, that means our spirit is made alive.
Tunapozaliwa upya, nafsi inarudi kuwa hai
And God's spirit comes and lives in us.
na roho ya Kristo inakuja kukaa ndani yetu na anaishi ndani yetu.
And he's alive in us. That's what happens when we're born again.
Ndicho kinachotokea tukimpokea Yesu na kuzaliwa upya.
Our spirit man becomes alive.
Roho ya Kristo inakuwa hai ndani yetu.
Until that time, we're only existing.
Na kama sivyo, si watu ambao tunaweza kuishi kwa nafsi zetu.
We're not truly living.
Hatuishi, hatuna maisha, ni wafu.
Amen. So to be born again, you must recognize that man is a sinner.
Kuzaliwa upya, ili uzaliwe upya lazima ujue una dhambi, unahitaji Mwokozi,
They need a Savior. And that Jesus was God's Son that came to the earth.
na kwamba Yesu ndiye Mwokozi,
And he lived a righteous, perfect life.
na yeye alipokuja duniani aliishi maisha ya kutokutenda dhambi.
They nailed him to a tree for our sin.
Yeye alikufa kwa ajili yetu, walimweka kaburini, lakini akafufuka na yu hai leo.
They put him in a grave. But he's alive today. And if you believe in your heart
Na kama ukiamini katika moyo wako ya kwamba, na ukikiri kwa kinywa chako ya kwamba yeye ni Bwana.
and confess with your mouth, you will be born again. And so we talk about the sinner's prayer.
Na tunapoongea ile sala ya mtu kuokoka,
There's no specific prayer that you have to say.
hakuna maneno maalum tunapomuongoza mtu katika toba.
It's not written in the Bible anywhere.
Haiko kwenye Biblia ile sala ya Watu wanapookoka.
But there are elements.
Lakini yapo maneno,
There are requirements.
kuna maneno unayotakiwa uyatamke wakati unamuongoza mtu sala ya toba.
And it's what we just talked about. So Romans 10, 9 through 10.
Na hii inaonekana katika Warumi sura ya 10
It says, if you confess with your mouth
mstari wa 9 na wa 10.
and believe in your heart
Na kama inasema, ikiwa utamkiri Yesu na ukimkiri yeye ya kwamba Bwana alimfufua kutoka katika wafu,
that God raised him from the dead and he's alive today, you shall be saved.
utaokoka.
The heart believes unto righteousness,
Kwamba moyo unaamini na kupata haki, na ulimi unakiri kupata.
and with the mouth confession is made. And so in your notes, there's elements of the sinner's prayer.
Kwenye vijitabu vyetu kuna maandiko ambayo yanatuongoza kwenye ile sala ya toba.
They're all listed there. You can read that later.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema ya kwamba yapo maneno lazima uyatamke unapomuongoza mtu sala ya toba. Sala ya toba haiko kwenye Biblia, lakini kuna maneno lazima uyatamke ili mtu awe ameokoka. Haleluya.
Hallelujah. The last thing in this is this demonstration of the gospel is about power.
Na kitu kingine cha mwisho kwenye somo hili la kwanza ni udhihirisho wa nguvu ya Injili.
Acts chapter 1,
Matendo ya Mitume,
verse 8.
Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8.
Jesus, as he is risen from the dead, he's alive.
Yesu amefufuka kutoka katika wafu, yu hai.
And he's talking to his disciples.
Anaongea na wale 12 wanafunzi wake.
And he says in verse 8,
Anasema katika mstari wa 8,
you shall receive power
mtapokea nguvu
when the Holy Spirit comes upon you.
akisha wajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu Yerusalemu, Uyahudi, Samaria na hata mwisho wa nchi.
And you shall be my witnesses in Jerusalem, Judea, Samaria, and to the ends of the earth. He said, you'll receive power.
Unahitaji nguvu,
And that's the Hebrew word dunamis, or the Greek word dunamis.
na kwa neno la Kiebrania
It means power for miracles,
ina maana ya nguvu kwa ajili ya utendaji wa miujiza.
strength and force.
Nguvu inayotenda kazi ndani yetu.
God gives us the ability to demonstrate the gospel through power.
Mungu alitupa neema ya kuidhirisha Injili kwa matendo ya miujiza.
And as you preach the gospel,
Na tunapohubiri Injili,
or as you share the gospel with people,
unapowashuhudia watu,
God will demonstrate his word.
Mungu atathibitisha kazi yake.
The secret to miracles, signs, and wonders in your life,
Siri ya ishara na maajabu ama miujiza katika maisha
very simple. It's go.
ni kitu kidogo.
If you go, if you go, if you go, God goes with you.
Ni nenda, hubiri Injili, shuhudia. Mungu anakuwa pamoja na wewe, anakupa nguvu ya kufanya miujiza.
And he will uphold his word. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
You go do it, God will do it. You go preach, God will do it.
Ukihubiri Injili, Yesu anatenda miujiza. Kazi yako ni Injili na kazi ya Yesu ni kujithibitisha kwa miujiza.
Amen. Amen.
Hallelujah.
Hallelujah. You want to take
That is it for the first lesson, eh? Okay. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Tumemaliza kweli masomo. Hapo ndo ka kwanza. Tumechoka? Is that okay?
Oh, they're good? You want to keep going?
Yeah, do you have the strength? You have? Uh-huh. 30 more minutes probably. Okay. Hallelujah. Ngoja tuongeze kwa nusu saa kidogo, si ndio?
Hallelujah.
Let me recap in Swahili for 2 minutes.
Okay. Yeah.
Unajua hafahamu sana Kiswahili, si ndio? Lakini ngoja niseme machache. Ametufundisha hivi. Kitu kikubwa katika Injili ni Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi. Yesu alifufuka.
Yesu yu hai. Kwa hivyo ina maana kila unapokwenda kwenye Injili lazima umhubiri Yesu mfufuka. Hiyo ndio tofauti ya madhehebu ama dini nyingine zote. Lakini lazima uwe umeokoka, uishi maisha matakatifu. Na anasema miujiza ni kitu kidogo. Yesu ndiye anayefanya miujiza. Anafanya miujiza kudhihirisha neno lake. Kwa hivyo unapohubiri Injili ni kazi ya Yesu kutenda miujiza. Ukiwa na imani ya kwenda, Yesu anakwenda na wewe. Haujalishi mapungufu yako. Usijione huwezi kuongea, usijione jinsi ulivyo. Ila mradi ukisema ninakwenda, ukishasema ninatoka ninaenda Boko, ninatoka ninaenda Tegeta, yeye anaenda na wewe. Anaenda na wewe. Kwa hivyo kumbe hata makanisa mengi, makanisa yetu wakati mwingine hayakui kwa haraka kwa sababu hatufanyaje? Hatuendi. Tunakaa hapa hapa. Naye anakaa na sisi hapa hapa. No, no. Hallelujah. Hallelujah. Right.
The first sessions will take longer than the rest of them. So,
Okay.
number 2, the power of perspective.
Uende kwenye somo la pili hapo. Umeona somo la pili? Limeandikwaje? Haya. Pengine kama una notes unaweza ukaandika pembeni. Nguvu ya mtizamo. Haya, chukua. Chukua hapo. Chukua hapo tatu. Kwa sababu ni yako, kama una penseli wakati mwingine unaweza ukaandika hapo hapo juu, si ndio? Ama pembeni. Okay?
It will save your hand a lot of writing.
Yeah, but I'm telling them whatever you are talking here, some examples and what not, they can put some notes already on the respective pages.
Oh, absolutely. Yeah, absolutely.
Nguvu ya mtizamo. We continue.
Okay. This section right here probably impacted my life the most
Sehemu hii ilikuwa na nguvu kwenye historia ya maisha yangu,
because there was such a change and a shift in my perspective about evangelism.
kwa sababu ilitakiwa nibadilishwe namna ninavyoangalia mambo ama maisha.
So I'm believing that if you struggled with it the way that I did,
Kwa hivyo tunachokwenda kujifunza ni nguvu ya mtazamo wa mtu kubadilika.
that this will be a help to you.
Mtazamo wa mtu ukibadilika, basi kuna kitu kinafanyika.
So we're going to talk about the power of perspective.
Tunaongelea kuhusu nguvu
And I pray that this helps you to change the way you see evangelism.
ya yale unayoyaamini. Mtizamo ni yale unayoyaamini, vile unavyofikiria.
So evangelism is sharing the best news in the world with people because you love them.
Injili ni kutangaza habari njema.
If you had someone that was sick and dying of cancer and you had the cure,
Kama kuna mtu ambaye anaumwa kansa na wewe una dawa,
you would give them the cure.
utawapa hiyo dawa.
People are sick and dying because of sin, and you have the cure.
Watu wanaumwa, dhambi ni ugonjwa, na wewe unayo dawa, na dawa ni Yesu Kristo.
And his name is Jesus. Amen.
Hallelujah.
Hallelujah. People around us
Watu wanaotuzunguka
are dying because they're separated from God,
wanakufa kwa sababu wametenganishwa na Mungu.
separated from life, Jesus' life. Okay, let's go to John chapter 4.
Angalia Yohana sura ya 4,
We already referenced this earlier,
tulisoma tayari.
but if someone wants to read 35 through 38.
Soma Yohana 4 35 mpaka 38 tafadhali. Unaweza ukasoma. Tumia kipaza sauti hicho hapo. Yohana sura ya 4 35 mpaka 38. Ndiyo. Biblia inasema,
Haisemi ninyi bado miezi minne ndipo yaja mavuno? Tazama, mimi nawaambieni, inueni macho yenu myatazame mashamba ya kuwa yamekwisha kuwa meupe tayari kwa mavuno. Naye avunaye hupokea mshahara na kukusanya matunda kwa uzima wa milele, ili yeye apandaye na yeye avunaye wapate kufurahi pamoja. Kwa maana hapo neno hilo huwa kweli, mmoja hupanda akavuna mwingine. Mimi naliwatuma myavune yale msiyoyataabikia, wengine walitaabika, nanyi mmeingia katika taabu yao.
Amen.
amen.
Amen. So first we have to see is that the harvest is ready now.
Tunachotakiwa kujua ni kwamba mavuno yako tayari sasa.
I think so many times we're so focused on us
Mara nyingi tunaangalia tu maisha yetu,
that we don't see those around us.
hatuwaoni wale waliotuzunguka.
And I pray that God touches our eyes, that we see people the way he does.
Nami namuomba Yesu Kristo ya kwamba tuangalie wale wanaotuzunguka.
So the other thing that I want us to realize here is that there's three together working as one.
Ninahitaji tufahamu pia kwamba kuna mambo matatu yanayofanya kazi kwa pamoja.
You have the sower, the reaper,
Katika andiko hili unaye mpanzi,
and God who brings the increase.
unaye anayevuna na Mungu. Amen.
Amen. So before I went to evangelism boot camp,
Kabla sijakwenda kwenye semina ya Injili,
I would go out and I would try to witness to people.
mimi mwenyewe nilikuwa naenda peke yangu kuwashuhudia watu,
And if they didn't accept Jesus in that moment,
na wasipompokea Yesu wakati huo,
I felt like I failed
nilikuwa najisikia kama nimeshindwa
and I was discouraged
na nikawa nakosa matumaini,
because I really wanted them to accept Jesus.
kwa sababu nilitaka nikiwashuhudia wampokee Yesu, lakini kwa sababu hawakumpokea Yesu,
And because they didn't, I felt like they were rejecting me and rejecting Jesus.
nikadhani ya kwamba mimi mwenyewe hawanikubali na Yesu hawamkubali.
But how many of you know that there has to be a seed planted first before you can have a harvest?
Lakini watu wangapi tunafahamu ya kwamba lazima iwepo mbegu inayopandwa kwanza?
Amen. You don't just go out and gather beans without planting them first.
Huwezi ukaenda tu na kuvuna.
So without sowing a seed, you never have a harvest.
Kama hautapanda mbegu, huwezi kuwa na mavuno.
And so today I want to talk to you about being a seed sower.
Nami naomba niseme na wewe kama mpanzi.
In Genesis 8:22,
Katika Mwanzo sura ya 8 na mstari wa 22,
it says, "Why the earth remains, seed time and harvest,
Biblia inasema muda wote.
hot and cold, summer and winter, day and night."
Biblia inasema muda wote majira ya dunia yatakapo kuwepo,
That is a law that God instituted from the very beginning.
mavuno yataendelea.
Sorry. That is a law that God instituted from the very beginning.
Huo ndio upendo ambao Bwana ameweka, ya kwamba muda wote, nyakati zote, mavuno yanaendelea.
When I was driving through different places in Tanzania, I saw that the corn was fully developed and looked dead.
Nyakati fulani nikitembea Tanzania niliona ufuta,
So it was harvest season,
na ilikuwa ni wakati wa mavuno.
right? In the United States, our corn is still growing right now.
Na Amerika kwa sasa ndio inakuwa,
Our corn will not be ready until November, October.
mpaka mwezi Novemba tutavuna.
So there's always harvest time somewhere, right?
Wakati wa mavuno unatofautiana kule Amerika na hapa.
But there's seed time. There's a time that you have to go out and you have to work the ground and plant the seed.
Lazima utayarishe shamba na kisha upande mbegu,
And then the rains come and it waters the seed.
na kisha mvua itakuja.
And then after time, the seed will produce a harvest.
Baada ya hapo mbegu itazaa.
So every seed produces after its own kind.
Kila mbegu huleta mavuno baada ya muda.
We reap what we sow.
Tunapanda kile tunavuna kile tunachopanda.
If I sow beans,
Kama ninapanda maharage,
my harvest is going to be beans.
nitavuna maharage,
If I sow corn, my harvest is going to be corn.
na chochote ninachokipanda ndicho nitakachokivuna.
A lot of us, we want to go out and we want to receive a harvest, but we never sow.
Na wengi tunataka kwenda kuvuna kile ambacho wala hatukupanda.
So what we need to do is we need to start seeing ourselves not just as a soul winner, but a seed sower.
Tunahitaji kuwa wapandaji
It's not just about winning a soul, it's about sowing seed.
na sio tu kwenda kuwahubiria watu waokoke, lakini kupanda mbegu, na mbegu ni neno la Mungu. Amina.
Amen. In Matthew 13, 3 through 9,
Katika Injili ya Mathayo sura ya 13 mstari wa 3 hata wa 9 inaongelea habari za mpanzi aliyepanda mbegu, na mbegu ni neno la Mungu.
you can read it later, but it talks about the seed sower
Inaongelea mpanzi,
and how they went out and they sowed seed.
yeye alipanda,
Some of it was on good ground.
na baadhi ya mbegu zilianguka kwenye udongo mzuri,
Some of it was on stony ground.
mbegu nyingine zilianguka kwenye miamba,
There were all different types of soil represented in that chapter.
na kulikuwa na aina tofauti tofauti za udongo ambazo mbegu ilipandwa.
So the thing that I want you to realize
Ninachohitaji ufahamu
is that the sower did not discriminate where he put the seed.
ni kwamba huyu mpanzi hakuchagua udongo, yeye alipanda. Alipanda kwenye mchanga, kwenye miamba, kwenye udongo mzuri, alitupa mbegu.
He just sowed it. He just threw it out there. So as seed sowers, we don't discriminate who we share the gospel with.
Kama wapandaji, hatutachagua nani tumwambie Injili.
But I'm ahead of myself.
Haleluya.
So anyway, 1 Corinthians 3, 6 through 9, let's read that one.
Wakorinto wa kwanza sura ya 3 mstari wa 6 hata wa 9. Wakorinto wa kwanza 3:6-9. Umefika hapo na kipaza sauti kina tusome hapo. Wakorinto wa kwanza 3:6 mpaka 9.
Biblia inasema, mimi nilipanda, Apolo akatia maji, bali mwenye kukuza ni Mungu.
Ndiyo.
Hivyo apandaye si kitu, wala atiaye maji, bali Mungu akuzaye. Basi yeye apandaye na yeye atiaye maji ni wamoja, lakini kila mtu atapata thawabu yake mwenyewe sawasawa na taabu yake mwenyewe. Maana sisi tu wafanyakazi pamoja na Mungu, ninyi ni shamba la Mungu, ni jengo la Mungu.
Haleluya.
Hallelujah. So I want to take notice of a couple things.
Ninaomba uangalie mambo kadhaa
Number one, we don't do it by ourselves.
katika neno hili, ni kwamba hatufanyi kazi sisi wenyewe.
God partners with us.
Bwana anatumika pamoja nasi,
And this reveals to us that God is the one that touches the seed in the hearts of men.
na ni Mungu anayegusa hiyo mbegu, neno la Mungu.
We scatter the seed, but he's the one that brings the increase.
Sisi tunapanda mbegu, lakini ni yeye anayeleta mavuno.
He's the one that waters it in the souls of men.
Yeye ndiye anayemwagilia maji katika mioyo ya watu.
And the other thing I want you to recognize,
Kitu kingine naomba ufahamu,
God can't do it without us.
yeye Bwana hawezi akafanya kitu bila wewe.
He needs us.
Anakuhitaji, anatuhitaji.
The Bible says that when God does anything in the world, he always does it through his people.
Biblia inasema ya kwamba ikiwa Bwana anafanya kitu katika maisha, anakifanya kupitia watu wake.
He could have sent angels if he wanted to,
Angeweza kuwatuma malaika kama angependa,
but he chose us.
lakini alituchagua sisi.
And I remember at boot camp, Daniel Kolenda told us a really cute little story.
Na mimi ninakumbuka kitu ambacho mwinjilisti Kolenda alituambia.
And he was telling about this big pole that he had in his backyard that he needed to move.
Sorry?
A big pole, like a log, a big wooden tree stump or something.
Aliwaambia kuhusu kitu kikubwa kama mti mkubwa
And it was very heavy.
ulikuwa ni mzito kunyanyua,
And so he was getting ready to move it.
Alikuwa anausukuma uondoke mahali ulipokuwepo.
And his little, she had her hair in her pigtails and her Barbie doll or her baby doll under one arm.
Tatu alikuja na yeye akamchukua,
And she said, "Daddy, I want to help."
na yeye akasema, yule mtoto wa miaka 3, nataka nikusaidie baba.
And he said, I knew that she would not be able to help me
Kolenda baba yake akamwambia hutaweza kunisaidia,
because she was only 3.
na alikuwa na miaka 3 tu.
But he said, "Okay, sweetheart, you push and I push."
Akamwambia baba yake, wewe sukuma na mimi nasukuma.
So she had her baby doll under one arm,
Alikuwa na mdoli kwenye mkono wake,
and she put her hand on the piece of wood
mkono mmoja akashika mdoli, mkono mwingine
and tried to push it with Daniel.
na akawa na sukuma pamoja na baba yake.
And they moved it.
And they moved it.
And she was so excited, she started jumping up and down.
Wakasukuma. Hallelujah.
And she's like, "Yay, I helped Daddy."
Hallelujah.
How many of you know that she really didn't help her dad?
Nani anayeweza kufikiria msaada kama
He could have done it without her. But the joy
bila mtoto wa miaka 3 haikuwezekana.
she had because she got to help her dad.
Na furaha ambayo yule mtoto alikuwa nayo kwa sababu alimsaidia baba yake ilikuwa kubwa.
And when we realize that we get to partner with God,
Na tunapotambua ya kwamba tunahitaji kufanya kazi pamoja na Mungu,
it brings joy to us.
inakuwa ni furaha kwetu, haijalishi umri wetu, udogo wetu, tukijilinganisha na Mungu.
And it brings joy to our Father that He asked us to partner with Him.
Na Baba aliye mbinguni, Yesu Kristo, anafurahi ikiwa tunatumika pamoja naye.
I just thought it was a cute illustration because apart from Him, we can do nothing.
Bila kuwa na mahusiano na Bwana na kutumika naye hatuwezi kufanya lolote.
We just sow the seed and He does all the work.
Sisi tunapanda mbegu na mambo mengine anafanya yeye.
But He invites us to partner with Him because without the seed being sown, there's no harvest.
Lakini yeye anatuita tutumike pamoja naye, kwa sababu tusipopanda hakuna analoweza kulifanya.
So you are to be a sower into the souls of men.
Unatakiwa uwe mpanzi, na tunapanda neno la Mungu.
So in Scripture, it says that some fell by the wayside and other upon stony ground.
Biblia inasema baadhi ya mbegu zilianguka pembeni,
Some upon thorns and some upon good ground.
nyingine kwenye miiba.
We are not responsible to make the seed sow or to grow.
Sisi hatuna wajibu wa kuhakikisha mbegu inakuwa. Wajibu wetu ni kufanyaje?
We can't force someone to make a decision for Christ.
Hatuwezi kumlazimisha mtu ageuke na kumwamini Yesu.
We can't make someone else grow.
Hatuwezi tukamfanya mtu mwingine aukulie wokovu ama akue katika Kristo.
That's God's part and His responsibility.
Hiyo ni kazi ya Yesu Kristo.
We're responsible to tell and to sow seed.
Sisi tunatakiwa tupande bila kuchagua aina ya udongo, na yeye ana wajibu wa kuhakikisha hiyo mbegu ambayo ni neno la Mungu inakuwa.
And God is the one responsible to make it grow. So I remember it was a year after I got saved. I was working in a place.
Nakumbuka mwaka mmoja baada ya kuwa nimeokoka,
I was working someplace, and one of my friends from my past got a job there.
nilikuwa nafanya kazi mahala fulani na kuna rafiki yangu pia akaajiriwa hapo,
And I was trying to witness to her about Jesus.
na nikaanza kumshuhudia kuhusu Yesu Kristo.
And we were talking about something that happened a long time ago.
Na tulikuwa tunaongea mambo ambayo yametendeka muda fulani uliopita,
And in a conversation, she brought up one of my friends
na katika maongezi yetu akamwongelea mmoja wa rafiki zetu,
and had said something about her that she said about me.
na akaniambia kile ambacho yule rafiki alisema juu ya Trisha,
And I got mad and I responded, and I said something I should not have said.
na nikajibu kitu ambacho nisingetakiwa kusema.
And I thought, man, I'm supposed to be a Christian.
Na kama again,
I was thinking to myself because of what I said was not good, it was bad.
na nilidhani kwa sababu nilionena kitu ambacho sio kizuri,
And I thought I blew my witness, like I was a bad witness,
na nikasema no, pengine nimefanya jambo baya kama mshuhudiaji,
because I spoke something out of my emotion of anger.
kwa sababu niliongea neno kutokana na hasira niliyoipata,
And I thought I failed and I completely just messed it all up.
na nikajihisi vibaya ya kwamba nimeharibu kila kitu.
But 3 years later,
Lakini baada ya muda,
she had quit and went somewhere else.
miaka
And about 3 years later, I saw her.
mitatu nikakutana naye,
And And during that time, she became a Christian.
Na wakati huo amekwisha kuwa Mkristo, anamwamini Yesu.
And she thanked me for being such a good witness.
Na akaniambia siku ile lile neno uliloniambia liliniokoa.
And all I could think about was the thing I said in anger.
Na nikaanza kufikiria mbona jambo lile, neno lile nilitamka katika hasira.
And I thought, man, God, you're so amazing.
Lakini kumbe nilipanda.
See, it wasn't my responsibility to make that seed grow.
Haikuwa wajibu wangu ile mbegu ikue.
God touched her heart.
Yesu Kristo aligusa moyo wake.
In spite of my failure,
Na hata kama nilishindwa katika kuongea vizuri,
in spite of my bad witness,
pamoja na kwamba sikushuhudia vizuri,
God still touched the seed that was in her heart.
bado Yesu Kristo aligusa ile mbegu na ikakua.
So even when we mess up,
Hata wakati unapokwenda kushuhudia na ukatamka maneno ambayo unaona hayafai,
God is able to redeem it and use it.
bado Mungu anaweza akasema na huyo unayeongea naye katika roho.
So hallelujah, we don't have to be perfect.
Oh, haleluya! Sio lazima uwe mkamilifu, na hakuna aliye mkamilifu kwa 100%.
We don't have to be perfect.
Hauhitaji kuwa mkamilifu kuihubiri Injili.
We just have to be right in our heart with God, amen.
Tunahitaji kutamka neno la Mungu lililo mbegu.
And he'll use us. Amen. Number two, as a seed sower, we don't discriminate where the seed gets sown.
Sisi kama wapandaji hatuwezi kubagua tunakwenda wapi. Kwa hivyo tukienda kushuhudia, tutashuhudia Bahai, tutashuhudia Waislamu, tutashuhudia wasio na dini.
I don't know how you plant here in Tanzania, plant farms. In the U.S., we have big equipment that plants the farm.
We do it by our own hands.
Okay.
Sisi tunalima, we plow by our own hands, we sow by our own hands.
Okay.
Yes, a few plantations are there.
Then you would know this better. Okay.
Ours is better.
Okay, yes.
We do it by your own hands.
Yeah, and you'll understand it.
Tunafanyaje tunapoandaa mashamba? Tunalima kwa mikono yetu, kwa majembe, na tunapanda kwa mikono yetu.
In ancient Israel, they would take seed.
Nyakati za kale katika
Well, first they would wait for the rain to come.
Israeli huwa walikuwa wanasubiri majira ya mvua yaje.
The former rain would come and it would prepare the ground.
Kuna mvua za kwanza zikinyesha, wanaanza kutayarisha mashamba.
And they would take their bag of seed and they would go out and they would throw it.
Baada ya mvua ya kwanza na kutayarisha mashamba, wanachukua mbegu wanazipanda.
And then they would take a plow
Na kisha sasa wanachukua trekta inayolima,
and it would plow the seed down into the ground.
alafu ile inakuwa inasambaza mbegu kwenye udongo,
And then the time would pass and then they would get a harvest.
na baada ya muda mavuno yanakuja.
They didn't plant it like this.
Hawapandi namna hii,
They would take it and throw it.
wao wanarusha. Nadhani wanaolima mpunga huwa wanarusha,
And that is what we are to do.
na ndivyo inavyotakiwa sisi tufanye, kama vile tunavyopanda mpunga.
See, I think sometimes we walk through the market
Wakati fulani tunaweza tukawa tunakwenda masokoni,
and we look at people to see who we're going to tell about Jesus.
alafu ukiwa sokoni unaanza kuchagua, sijui nimwambie nani.
We'll wait for the Holy Spirit to highlight someone.
Unataka labda Roho Mtakatifu aseme yule,
And when we do that, we're moved by outer appearance,
lakini unaangalia pia muonekano wa sura au nje.
when everybody has the right to hear the gospel.
Lakini kila mtu ana haki ya kuisikia Injili badala ya kuanza kuchagua nani nimsimamishe, nani niongee naye.
So we're not to discriminate.
Haitakiwi tufanye hivyo.
We are to share the gospel with everyone.
Ukimwona mtu ana suruali imefika hapa nyeupe, huyo huyo unaanza naye.
Because sometimes we think it's the homeless person.
Haleluya!
Sometimes we think it's the homeless person that's ready.
Kwa sababu hata yule ambaye unamuona kwamba yuko tayari, inaweza isiwe kwa ajili yake.
So if we see a homeless person or a businessman,
Inaweza ikawa ni mfanya biashara au mtu ambaye hana hata maisha.
we might go to the homeless person.
Tunaweza tukaenda kwa yule ambaye tunaona hana maisha,
Because on the outside, the businessman might look like he's got everything together.
kwa sababu ukimwangalia yule mfanya biashara unaona kwamba nikamhubiria Injili,
But we don't realize that his life is falling apart.
Lakini kumbe maisha yake ndio ambayo yanaharibika.
That his wife just left him,
Pengine mke wake amemwacha, wametalikiana, lakini pengine hata ana madeni na yeye anahitaji msaada.
that his kids are strung out on drugs, and he's looking for hope. But because we look on the outside,
Lakini kwa sababu tunasema huyu ni mfanya biashara, tunaangalia nje anavyoonekana,
we will walk right past him and go to the other.
hatwendi na kumshuhudia neno la uzima.
When he's the one that's ripe and ready.
Lakini kumbe yeye ndiye ambaye anahitaji neno.
So we have to be careful not to discriminate by our outward appearance.
Tunatakiwa tuwe makini na tusichague tunaposhuhudia.
Amen?
Si kweli jamani? Wale walioenda Jumamosi iliyopita ilikuwaje? Unaweza ukaangalia huyu ukasema huyu kwanza apite. Si kweli? Huyu apite, huyu sawa. Lakini kumbe ni kama nini? Mpunga. Amen. Rice. The way we sow rice, even in Tanzania, you take all the seeds and then you throw them.
Yeah. Oh, okay.
You scatter them through the farm.
That's beautiful. Yeah. So you know how to do it already.
Sorry?
You know how to do it already.
Yeah, you know, only in evangelism.
Oh, awesome.
Probably we are not doing that. But we will start doing that now.
But you're going to be. Ooh, come on.
Come on.
Come on, Jesus. Okay, so number 3.
Jambo la tatu,
If you see yourself as a seed sower, your objective and goal is to sow seed.
wewe kama ni mpanzi, wajibu wako ni kupanda mbegu.
So if I view myself as a seed sower,
Nikiona mimi ni mpanzi,
I get encouraged when I reach my goal of sowing a seed.
kama again?
Oh. If I see myself as a seed sower,
Yes, mimi kama ni mpanzi
I'm encouraged when I just sow a seed.
nitapata furaha ikiwa nitafanya kazi ya kupanda mbegu.
Because my goal is to tell someone about Jesus.
Wajibu wangu ni kumwambia Yesu kuhusu, kumwambia mtu kuhusu Yesu Kristo.
And if I go out and I tell someone about Jesus,
Nikienda na kumwambia mtu mmoja juu ya Yesu Kristo, basi ninakuwa nimetimiza wajibu wangu na ninapata furaha katika moyo wangu.
that means I reached my goal. And I'm happy because I did it.
Ninakuwa na furaha kwa sababu nimefanya kazi ambayo ni wajibu wangu.
So it's encouraging.
Ikiwa wewe ni mpanzi na usipopanda utakuwa na huzuni.
Because as a seed sower, you define your success.